Kila dakika, kila sekunde unakutana na wanawake warembo, even wanaume wanaovutia. Kwa maharusi ndo usiseme, wamependeza kinoma noma. Najua wengi amfahamu kuwa urembaji ni taaluma kama udaktari, sheria na watu hukaa darasani kusomea. Leo nipo hapa Zuri Beauty Academy, chuo cha urembo. Nikupe madini ya taaluma hii yenye ajira kemkem kwenye filamu, saluni, spa na kujiajiri ni chap kwa haraka. Hapa nakupa madini kutoka kwa Jestina Meru, CEO wa Zuri Africa. Yeye ana taaluma hii ya urembo, anamiliki kampuni 8 zinazodili na urembo. Ameajiri watu zaidi ya 50. Anakwambia unavyomuona alivyo ni sababu ya urembo.
Madam Zuri, kwanza hongera sana kwa Zuri Africa, hongera pia kwa Zuri Academy kwa sababu umefanya urembo umeonekana kuwa na thamani sana. Kwa nini ikawa chuo kwa ajili ya urembo?
Kwa sababu warembo ni wengi, urembo unahitajika, urembo unakuwa kila siku, urembo ni zaidi ya huu tunauona. Dunia inaenda kasi, mambo yanabadilika, mambo yaliyokuwa yanafanyika miaka miwili iliyopita sio mambo yanayofanyika sasa hivi. Kwa hiyo niliamua kufanya hivi ili kwenda up to date na kinachoendelea duniani. Nchi zingine bila vyeti huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo tunajaribu kuwajengea foundation ambayo itawasaidia huko mbeleni. Labda siku moja hata nchi yetu itakuja kufikia huko. Kwa hiyo tuliona ni kitu kizuri kukifanya na mwitikio umekuwa mzuri kama unavyoona. Watu wamependa, watu wameitikia, watu wamejifunza vitu vipya kwa sababu vitu tunavyotumia nadhani mmeona ni top of the range, vitu vya kisasa, vitu ambavyo ndo vinatumika sasa hivi kwenye tasnia ya urembo.
Na wewe wazo la kufanya masuala ya urembo lilitoka wapi? Ukiachia mbali kuna biashara nyingi tu ambazo ungeweza ukawekeza.
Kwa sababu mimi napenda urembo, mimi ni mrembo, nimekuwa kwenye mitindo back in the days. Yani ni kitu napenda, it's my passion nadhani ni kitu I've been dreaming about, I've been wanting to do, na nashukuru Mungu kwamba nimefanikiwa kufanya kwa ukubwa zaidi na pia kwa kuweza kusaidia watu wengine, yani haikubaki kwangu tu.
Na labda tumeona leo watu wamehitimu hapa, wamepewa vyeti. Labda mtu akimalizaga kuhitimu, swali kubwa linakuwaga, je, swala la ajira likoje? Katika soko la urembo, wahitimu wa hapa, swala la ajira likoje?
Kusema ukweli, wahitimu hapa kama mlivyoona leo, karibia 90% wote wameshapata kazi. Yani ndio maana nilipokuwa naambia simameni, unaona kama kwa sababu wote wamepata kazi. Yani tuna masaluni na spa ambao wanakuja tukishafungua wanasema tunahitaji wafanyakazi. Kwa hiyo tunawa train ready to go and start working. Kwa hiyo tuna pick, tuna pick, tuna pick, lakini hata kama ukija ujui, tunahakikisha unaweza, tunakupeleka sehemu. Labda mwanafunzi tu ashindwe mwenyewe kucope, lakini 90% ya wanafunzi wetu wana kazi. Kwenye spa nyingi hapa kubwa, mahotelini, wanakuja kuchukua wanafunzi wetu hapa. Yeah.
Na mnavyowaandaa hapa ni kwa ajili ya kufanya kazi tu hapa hapa au kuna sehemu nyingine ambao wanapata fursa ya kufanya?
Hapana, sio hapa tu, kama tulivyosema tunatoa elimu ambayo ni kuna vyeti vinatoka nje ya nchi ambayo ni City and Guilds, bodi ya mitihani Uingereza, na hicho cheti ukikipata kinakuwezesha wewe kufanya sehemu yote duniani kwa sababu kinatambulika kila sehemu. Na pia tumeweza kupata affiliation, ni ushirika nadhani na agency moja ya kazi, lakini ni chuo pia cha urembo kiko South Africa, Cape Town, na nchini Uingereza kinaitwa London Wellness Academy, ambao wao wanaajiri watu kwenye meli za kitalii, hizi cruise ships. Kwa hiyo wanafunzi wawili ambao wameenda kule wakapata kazi, tukaomba ushirika wakatukubalia baada ya kuona qualifications zetu tunazozitoa hapa. Kwa hiyo kwa Tanzania we are the only institute ambao tumepewa ushirika huo wa kuweza kutoa wanafunzi hapa kuwapeleka kule wakatrainiwa kwa ajili sasa ya kazi ya kwenye meli.
Yani wanatoka na ujuzi wetu hapa, lakini si unajua ukienda lazima upewe induction kwamba ukiingia huku unafanya hivi, unafanya hivi. Wanapewa induction then wanapelekwa kwenye meli ambazo zinazunguka dunia nzima.
Kuna watu wanachukulia masuala ya urembo sasa, tumeona kama majuzi tumesikia serikali ikipiga kelele kuhusiana na swala la massage, lakini pia tunajua pia hapa kwenu hiyo elimu pia mnaitoa. Lakini pia masuala ya urembo, kuna baadhi ya watu wengine wana ile hulka za zamani, wakizania kwamba ni kama uhuni. Hiyo dhana unawaambia nini wenye dhana kama hizo?
Kwanza tukiongelea swala la massage, massage sio kitu kibaya. Massage ni kitu kizuri, ni tiba mbadala, ni unajua kuchua misuli ambayo imechoka, yani kuna massage sio kitu kibaya kama kinavyochukuliwa. Lakini kama mmesikia hapa tumeongea kwamba watu wanahitaji kujifunza njia sahihi ya kufanya massage. Na elimu inatolewa kama sisi hapa tunatoa elimu hiyo. Kwa hiyo mtu akifundishwa atafuatana, yani anatoa mafundisho ambayo yanaendana na maadili ya nchi yetu, yanaendana pia na maadili ya dunia nzima kwenye tasnia ya massage. Kwa hiyo tunachokifundisha ndio utafundishwa duniani kote, kwa sababu kuna vitu kwenye massage unaambiwa labda mteja akija akitaka hivi unasema no. Umeelewa? Lakini kama mtu hajui, amepewa tu kuna kazi na bosi ambaye amefungua massage pala, naye hajui mipaka yake na mteja. Unaona? Wateja ajabu ajabu, lakini akishakuja unamwambia no, siwezi kukuhudumia. Anaondoka. So sio kitu kibaya, lakini tuna encourage watu waje wajifunze njia sahihi ya kufanya ili kuendeleza biashara. Urembo sio uhuni, tasnia hii sio uhuni. Mmeona kuna mabinti wamejiajiri, wamefungua spa zao kutokea hapa hapa Zuri, wanafanya vizuri, wanalisha familia, wanasaidia majukumu. Yani nadhani inakuwa kutoka wanafunzi 6 mpaka 300 inakuonyesha kwamba Zuri Beauty Academy inatoa kitu ambacho watu wanakikubali, kitu ambacho wazazi ambao walikuwa wagumu kuwaruhusu watoto wao kuingia kwenye hii tasnia wanawaruhusu kwa sababu inaingizia kipato, kwa sababu hii ni kazi ya mikono. Once you know it, hakuna mtu ataichukua kutoka kwako. Utaifanya hata nyumbani kwako. Kama we kwa mfano mwanamke wa Kiislamu labda uruhusi kutoka, mnakutana sherehe za yuko unahudumia wanawake wenzio, unafanya ile kitu inakupa pesa, kwa sababu maisha sasa hivi kusaidiana. Kwa hiyo ndio maana tuna encourage watu wawalete watu hapa Zuri Beauty Academy. Ni sehemu nzuri, sehemu salama, yani tunafundisha kila kitu kuanzia urembo mpaka maadili, sio tu urembo wa nje mpaka wa ndani. Nadhani mmeona walivyokuwa wakifurahia wanafunzi wetu, wamecheza mziki. Yani ndo tunaishi nao hivyo, sio chuo tu kama chuo, lakini tunafanya ule uhusiano pia wa kwetu sisi kibinadamu uwe mzuri.
Tumeongea na umeongelea mafanikio ya wengi ambao wamepitia katika chuo hiki. Umetaja wewe kama wewe, masuala ya urembo yamekufanyia nini? Kipi ambacho unajivunia ukikaa na mtu unamwambia bana, nina hiki, ninafanya hiki na vyote hivi nimepata kwa sababu tu ya masuala ya urembo?
Yes, whatever I am today ni kwa ajili hii. Ni mengi siwezi kuyataja, lakini hata hiki chuo, hawa watu nyie wote mpo na mimi kwa ajili hii. Yani nimepata watu, nimepata kusaidia watu, mimi mwenyewe nimepata mafanikio yani ya kibinafsi ambayo ni ya kawaida. Yani unajua mtu kujiendeleza kimaisha, nimeweza kutokana na hii tasnia, nimeweza kusaidia watu, kusomesha watu, kutoa misaada, yani vitu mbalimbali nimeweza kufanya. Kusema ukweli, kupitia hii tasnia nimeajiri a lot of people. Nina staff karibia 50 Zuri, as in Zuri Africa, wako chini yangu, wanafanya kazi na walipa mishahara, tunaishi vizuri and nadhani wengine mmewaona hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenisaidia mimi kusaidia wengine.
Kuna watu wengi wanafanya masuala ya urembo lakini hawajasomea, wanafanya tu labda kwa sababu alienda mahali akaona mtu anafanya. Kuna wakaka wengi wanadili na kucha, kuna saluni nyingi mtaani. Wito wako ni upi sasa kwa watu ambao wanafanya tu bila kupitia au bila kujua kama hii ni taaluma kama zilivyo taaluma nyingine?
Ni kweli unachosema, hata mimi zamani sikujua kwamba urembo unasomewa, kwa sababu ulikuwa unaenda tu saluni unahudumiwa, unaona ni sawa, lakini unapokuwa unasafiri, kwa mfano unaenda nje ya nchi, unakutana na vitu ambavyo kidogo ni tofauti, then unaanza kusema mbona hiki nilifanyiwa hivi, mbona hiki kiko different, unaona?
So mimi kwa sababu napenda urembo, unaanza kuchunguza, then unajikuta kwamba ala, kumbe ni kitu mtu unasoma, unafundishwa how to do things properly. Mimi nafurahi kwamba tasnia ni kubwa sana hapa nchini. Nafurahi kwamba vijana wanajiajiri, nafurahi kwamba wanajiingizia kipato, wanaweza kusaidia familia zao. Wito wangu ni waje wajifunze njia sahihi ya kufanya hivyo vitu wanavyovifanya. Njia sahihi, I mean professionally trained by professionals. Nadhani unaona hapa inaisema training tomorrow's professionals today. Once you're trained professionally, ina maana una guts za kwenda kufanya kazi popote. Kuna sehemu zingine hawataki watu ambao hawako trained, wanataka mtu ambaye yuko trained. Vijana wa kucha wanafanya kazi nzuri sana. Mi ninge encourage watu ambao wako kwenye tasnia ya urembo, ambao hawajasomea urembo, waje Zuri Beauty Academy, wapate elimu nzuri, wapate vyeti, kwa sababu sasa hivi tunakoelekea hata serikali yetu kama mgeni alivyoongea, ni vitu ambavyo viko in the pipeline. Itafika siku watataka wamiliki wa saluni, spa wawe na nini na vyeti. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Tuko hapa Masaki 72 Haile Selassie Road. Tunatoa huduma za saluni na spa pia hapa hapa professionally. Sasa kuna maprofessional wanafanya hiyo huduma ambao wamesoma hapa hapa, tumewaajiri pia kwenye saluni yetu na spa yetu, na kuna saluni ambao wanafunzi pia wanafanya practical, wanahudumia wateja in a professional way kwa kusimamiwa na wale wataalam. Kwa hiyo hapa huduma zetu ni very very professional na elimu yetu ni very very professional. Vifaa vyetu tunavyotumia ni top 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 kabisa kama mlivyoona. Yeah, tunawashukuru pia kwa kutusupport na kuja, yani toka tunaanza mmekuwa na sisi mpaka leo hii mko na sisi, na tunaamini tutaendelea kuwa pamoja huko mbeleni tunavyozidi kukua.
Asante sana.
Naye mkurugenzi msaidizi wa usimamizi rasilimali watu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Grace Mbilinyi, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya 4 ya Zuri Beauty Academy, amewataka watu kuheshimu taaluma hiyo na kuhimiza wanaume kujitokeza kusomea.
Aliagiza Wizara ya Elimu ifanye mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 ili iendane na wakati huu uliopo sasa, kwa maana kwamba tuwe tunawafundisha wanafunzi wetu ujuzi kama kilichotokea hapa sasa kwenye Zuri Beauty Academy, si ndio jamani? Mmefundishwa ujuzi na tumewaona hapa watu wamekuja kwa vitendo, kwamba kile walichokifundishwa darasani wamekileta hapa kwa vitendo, na wapongeza sana wakina mama wa nguvu. Yaani mmeonyesha kile ambacho serikali yenu inakitaka, serikali yetu inakitaka, kwamba tunakufundisha darasani lakini unakuja kutuonyesha kwa vitendo. Ajira sio lazima uajiriwe, si ndio jamani? Ajira ni wewe mwenyewe. Watu wengi wameongea hapa, tumeona watu maana tunafanya na tracer study hapa hapa. Tumeona watu waliotoka hapa Zuri tayari wameshajianzishia kule spas zao na wanaendelea na kazi vizuri. Dada yangu yule mdogo wangu Ramla, sijui Ramla yule wa Kigamboni, ameonyesha kwamba tayari kaanzisha na akashinda kwenye shindano kule Kenya, kwa maana tumetoka hadi nje, na ndio maana sasa dada Justina hapa alisema hii ni international, kwa maana inakula Tanzania lakini bado kimataifa unaenda. Mimi nimepata bahati ya kuweza kuongea na Giver Spa. Msimuone vile ni mbunifu sana. Mkikaa naye hata mkichukua contact zake na mkapitia page yake, nadhani kuna vitu vizuri sana mtajifunza kupitia yule dada. Yeye na Justina kama alivyosema, wamesoma wote huko Uingereza, lakini wameendelea kuwa marafiki mpaka leo, wanapeana nondo na uzoefu, fanya vipi ufanye vipi ili uendelee kuwa imara zaidi. Alipo pale sio hajasoma, amesoma shule, lakini bado anaendelea kujiendeleza kwenye hii fani ya nini, ya urembo. Fani ya urembo sio hii ya hiyo ya mtaani, kiasi kwamba sasa zinakuja changamoto kama nilizoziongelea hizi za massage. Watu sasa wanaenda kinyume na maadili ya nini, ya Mtanzania. Lakini wakipita kwenye academy kama hizi hawawezi kufanya vitu kinyume na maadili. Sijui mmenielewa. Kwa hiyo nyinyi mmechagua kitu kilicho salama. Jifunze kila kitu ili usigombane na serikali. Ni lazima maadili Ya Watanzania, ya Afrika yazingatiwe. Lakini yatazingatiwaje? Lazima ujengewe uwezo. Huwezi kujengewa uwezo vichochoroni. Lazima ujengewe uwezo mahala salama kama hapa ambapo hata NACTVET wameshawasajili chuo cha Zuri. Kwa maana sisi tumeshakubaliana na ile mitaala ya Zuri kwamba ina vigezo vyote vya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo sasa ni mtu mwanachuo akija hapa atakuwa mahala salama. Kwa hiyo mimi ili kuepukana na kufungiwa fungiwa na serikali, kwa sababu hizo spas zenu ambazo zinafanya massage lakini zinakiuka maadili ya Mtanzania, na waomba, natoa wito kwa Watanzania wenzangu, na chuo hivi vinatoa sio kwa mtu ambaye ni form 4, ni kuanzia darasa la ngapi? La 7, ili mradi tu ajue kusoma na kuandika.